Boy Laughkid na hapa niko na
Faith aka Cesarina.
Faith aka Cesarina.
Cesarina.
So Cesarina, niko na maswali nataka nikuulize, maswali kidogo tu nataka nikuulize. So Cesarina, unajua Alicia Kanini?
Eh, namjua.
Unamjua?
Eh,
Unamjua kiaje?
eh, she's one of our tribe. Ni Mkamba.
Aha. Ni Mkamba? So we ni Mkamba?
Eh.
Aha. So unajua Alicia Kanini unamjua kiaje?
Kuna hii story ina trend TikTok about Alicia Kanini.
Mm. Mm.
Nimekuwa nikifuatilia but somehow
Mm. Mm.
huyo msichana bana anatuharibia.
Kwani ameharibu nini? Hebu niambie ameharibu nini?
Anatuharibia. Yaani story sijui ati nasikia sijui anaweza ingiza mikono sijui kwa nini private part zake. Yaani hadi unashindwa kutana na mtu ukimwambia ni Mkamba anasema wa Alicia Kanini tena.
Eh, eh. Mm.
Unashindwa kwani si wote tumekuwa Alicia Kanini?
So Alicia Kanini anawaharibia rada.
Anatuharibia sana.
Umesikia anaweza ingiza mkono.
Imagine, alafu sijui ati anakojoa kama sijui pipe ina kama
Ati we wa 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 wa. Ati umesikia anakojoa kama nini?
ile type ile tube ya nini pipes za kuota za maji.
Za maji. Eh. So ungekutana na yeye sasa ungemwambia hiyo maji apeleka wapi?
Eh. Hai, hiyo demi cheneza mwambia bana.
Mm.
Hata kama ni pesa anatengeneza juu nilisikia ni pesa anatengeneza bana.
Mm.
Aache kutuharibia jina kama wasichana wa Kamba.
Eh. Aache kuharibia jina.
Eh.
Na sio maji umwambie alete Ukambani na nasikianga hakuna maji.
Hey, by the way, lakini mademu anakuanga mali safi Ukambani.
Eh. Eh, by the way Ukambani kuna mademu mali safi mbaya sana.
Ndio.
Yeah, so nikuulize, saa hii ungekuwa mwanaume, saa hii ungepewa chance kuwa mwanaume, hebu niambie ni nini ungefanya, ni vitu gani ungefanya?
Kitu ya kwanza, una mademu, hakuna mtu angekula pesa zangu ovyo ovyo.
Eh, mm. Hakuna mtu angekula pesa yako hivyo tu.
Bana juu saa zingine naangalianga tu mwanaume namhurumia.
Unahurumia hadi wa maboys. Eh.
Eh,
So ndo dem akule pesa yako, angefaa afanye nini?
lazima akuwe hadi mimi niko na mahitaji yangu kama like eh,
Oh, kwanza tuite tu kijiko. Akupee ndio wewe umpe pesa.
si ndio? Hiyo sasa ingekuwa tit for tat.
Eh, tit for tat. Na kitu kingine ungefanya ni
Eh, kitu ingine,
sasa ya pili ungefanya.
kitu ya pili, juu ya mademu mi kama dem like tumewazoea sana, so ningepewa opportunity ni change sasa nikuwe mwanaume.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kitu ya kwanza ningewapiga kuni,
Ungewapiga kuni mbaya sana.
ningewapiga sana.
Yaani ingekuwa unatembea, unawatembeza mbaya sana.
Kimunju bana, nikipatana na dem bana, nampea kimunju.
Mm. Eh?
Eh,
We, na kitu ya tatu.
kitu ya tatu,
Mm.
walai mi hakuna dem angenizoea.
Mm.
Kuna madem wanakuanga wamezoea, yani ati sasa ukitaka kitu na kuna boy wa kuitisha.
Mm. Oh, kumbe unajua hiyo. Eh, ati ukikaa hivi ati adema anataka urgently 2K imagine.
Lakini kuna lakini lakini ukimwambia mambo ingine anakata hizo story.
Hataki. Yeye anataka tu hii urgently 2K.
Kai, ningepewa hiyo opportunity bana, mademu angejua ati
Eh? We sawa. So wacha nikuulize kitu ingine. Katikati ya mutura na smoky ni gani tamu? Ni gani unapenda? Mutura na ama smoky?
according to me mutura si sana, lakini smoky we hadi naweza kula 10.
Mm. Si sana. Mm. Naweza kula 10. So we si fan wa mutura.
Mutura si sana.
Si sana.
Mm. Lakini hizo zingine hey, smoky bana, acha tu.
Eh. So wacha nikuulize, saa hii ungepewa opportunity ufanywe minister.
Mm.
Ungekuwa minister wa
Minister of Health.
health.
Eh,
Mbona minister of health?
like hiyo imekuwa passion hiyo usafi.
Mm. Mm.
Nimekuwa like hiyo kitu sijui nikiona kitu chafu nasikianga vibaya.
Mm.
Ningekuwa nikishughulikia usafi sana juu ndio uhai.
Oh. Okay, sawa. Na sasa nikuulize, talent yako ilikuwa gani ukiwa mdogo?
Talent yangu.
Mm.
Hey, mi nilikuwa nataka kuwa kijana.
Ulikuwa unataka kuwa kijana?
Juu mi nilikuwa nakwea kwa miti ka shit.
Mm. Talent yako ilikuwa kupanda miti.
Ai, na alafu kuna kutengeneza electrician but when niligrow sijui iliishaisha aje.
Eh. Mm. Oh, vitu za electrical. Na si unaweza fanya hiyo bado ukiwa demo?
Eh. Niliona nimekuwa mzito, naweza anguka nikiwa huko juu.
Mm.
Ah, nikaona acha tu ikaisha tu hivyo.
Eh. So, mm. So nikuulize, Ni sahi ni celebrity mgani mwenye unapendanga kukua? Sahi au ma celebrity, ma actors, wasanii wa kuimba, anything, ni mgani mwenye unaweza taka ukue?
Anaitwa nani? Celebrity ni yule Mkamba wetu.
Mm. Mgani huyo?
Anaitwa Jeff Dolly.
Mm.
Mm.
Huyo ndio unaweza taka sasa.
Ah, huyo mtoto ameni encourage sana kwa mambo mingi.
Mm. Mm.
Mm.
So ungependa sasa ukue mtu kama huyo?
Eh, hadi ningetaka kukutana na yeye.
Mm. Alikuulize, unaweza date mtu mzee kukuliko, the age ya babako, mwanaume age ya babako, na akikupea pesa?
Eh. Hapana. Hadi hizo pesa acha zikae. Acha ni hustle kivyangu.
Acha uhustle kivyako.
Eh.
Na jamaa akikwambia nini, like akuwe dem, akuwe boy wako usiku mmoja, akupee 100K mzee, unaweza kubali?
Ai, hapana. Acha zikae.
100K zikae, eh?
Acha zikae. Mm, juu hiyo sasa anaweza kupa hizo 100K lakini upate huyo mtu alikuwa mgonjwa.
So Oh.
Akuambukize magonjwa.
Mm.
Alafu sasa unaona zile 100K ndio umezitamani zikuwe sasa ndio like ni kama umepewa za hizo magonjwa zako, umeenda hospitali, vitu kama hizo.
Mm. Mm. Mm.
So vitu kama hizo.
Zile pesa zikuje ziishe na uachiwe mashida.
Yeah, na bado magonjwa umebaki nayo.
Oh.
So wacha ikae, wacha nikae na afya yangu, ni yaso.
Mm. Mm.
Like hakuna kitu inakuanga tamu kama pesa ya umefanyia.
Yaani umejitafutia. Mm.
Eh, hakuna mtu atakwambia utumie vizuri ama nini.
Wewe ndio utatumia venye unataka.
Eh.